Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia.
Nani hao?
Bwana mchungaji, dadangu mwenyewe ndio huyu hapa.
Ndio. Ah, namuona.
Mambo yake ndio kama haya hapa. Maisha yake ni haya.
Dada, Bwana Yesu asifiwe. Kaka. Ah, unajua nimekutana na kijana hapa. Nimemwangalia kwa jinsi alivyo, inaonekana hayuko vizuri. Sawa. Sasa mimi nimekuja hapa ili tufanye maombi. Amina. Ah, ukisoma katika Biblia kitabu kitakatifu cha Mungu kinasema katika kijana, hamna shida dada. Katika kitabu Yohana 3:16 nayo inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa dada, leo tuko kwako. Mungu anakupenda. Sawa? Nimekuja kukuombea ili uache kazi unayofanya, utafute kazi nyingine ya kumlisha mdogo wako. Unapenda mdogo wako anavyokaa?
Tulia.
Ndio.
Nani kwanza kanatuma mje hapa kwangu?
Kuja na mdogo wako. Ni bora ukanisikiliza. Sawa? Niachie mimi kijana, ndio.
Mnavyoniangalia mimi nataka kuombewa. Anatuma kama mimi na shida kuombewa nani?
Hapana.
Unajiita mchungaji, mchungaji kwa mchungaji kaja hapo ulipo.
Dada.
Tulia. Si mnanielewa?
Nakusikiliza dada.
Nyinyi hapo mlipo mnaweza kusema na mchungaji, kwa mchungaji gani mlipo? Haya, nisiwaone. Potea.
Hilo ni pepo.
Sasa hivi nisiwaone.
Hilo ni pepo. Piga magoti tukombee.
Toka, toka, toka.
Dada, naomba upige magoti tukombee. Kijana, Usiwaze.
Toka, toka, toka. Nisiwaone.
Piga magoti.
Takataka kupitiliza. Toka! Nisiwaone, nimesema tokeni, tokeni. Tokeni. Wewe usinishike, usinishike. Haya. Nisiwaone.
Dada.
Toka, toka, toka. Tokeni nisiwaone bana.
Siku nyingine.
Nisiwaone.
Sawa, asante.
Ah.
Haya.
Mbwa mmoja. Yaani nataka kuombewa, nataka kuombewa. Nimwambia na shida ya kuombewa mimi.
Basi dada, basi.
Nataka kuombewa, nataka kuombewa. Mbwa nyie. Wewe, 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 haya ndani, nisikuone. Beba ndoo kachote maji huko. Fanya haraka. Usiniangalie. Alafu habari za kuletea wadani wako ndani, wewe nitakufumua. Mbwa mmoja. Nyanya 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 nyanya. Wanakulisha.
Mapenzi ya kweli huanza kwenye shida na ubaki kwa ya kweli hata maisha yakibadilika. Yeah. Yeah.
Hapa sijui mkeka wangu utakuwa umetiki. Mkeka.
Mwanangu upo?
Nipo karibu.
Asante.
Umeshapika?
Napika nini? Niachie hela.
Wewe nayo ushaanza. Hela. Unajua maisha yetu magumu. Navumilia tu. Tukinywa uji asubuhi, jioni Mungu atasaidia tutapata.
Sawa.
Sawa eh?
Lakini mume wangu mimi na wazo.
Wazo gani?
Vipi ile issue ya kushirikisha?
Issue?
Kuhusu biashara.
Ah, ile ya biashara. Ah, unajua nini mkangu? Acha tu nifanye kazi mimi tu. Wewe tulia tu nyumbani. Nikipata chochote kitu tutaleta. Tutakula. Mungu atasaidia. Kwa mbeleni Mungu atasaidia, maisha yetu yatakuwa mazuri tu. Kwa mvumilivu. Ila weka nyumbani tu.
Sawa.
Sawa.
Lakini hapana. Siwezi kukaa nyumbani. Nishazoea mishemishe.
Hamna, weka nyumbani. Si unajua biashara hizi zina mambo mengi unajua. Unaweza kufanya biashara, unakuja watu wateja watu mbalimbali. Kila mteja ana tamaa yake. Naweza nikakupoteza mke wangu. Si unajua?
Ah, kwa huyu basi.
Kwa hiyo umenuna?
Naondoka.
Umenuna?
Nilikuwa siku sina kitu mfukoni, tulitembea kwa miguu siku wa baridi mjini.
Dogo vipi? Dada yako yupo? Dada yako yupo?
Wewe nani?
Mimi nakuuliza dada yako yupo?
Hayupo.
Kaenda?
Mungu wangu baby. Kwa mzima. Mato. Hivi mimi sipo kweli? Na? Mato mdogo wangu, unaponizidia riziki nitakula nini mimi dada yako lakini wewe mtoto?
Riziki? Kwa riziki gani?
Mato mdogo wangu. Mato, utanihudumia humu ndani, si ndio? Hivi nisipofanya hii kazi utanilisha? Utanipa kuvaa na kupaka mafuta pia, si ndio?
Hiyo ni kazi. Unaendelea mwenyewe?
Eh, mimi lazima nienjoy kwa sababu mimi ni kazi yangu ambayo inaniweka hapa mjini, nakula mimi, wewe unakula au unakula kwa jasho la nani? Hapo nitakuja nikupige wewe. Wewe. Hey, yani utaenda kwenu huko kijijini, yani sura hiyo hiyo. Nikodolee macho, baby. Karibu. Yaani wewe. Wewe. Kwa hiyo unamwangalia kila mtu anayetoka humu ndani, si ndio?
Unataka nini?
Haya, ondoka hapo nisikuone. Sasa hivi usiniangalie. Nyanyuka.
Tutafukuzana mpaka lini?
Sina maswali. Nyanyuka hapo. Haya. Simama, fanya haraka. Na nisikuone hapo. Ile siku nilikwambia rudi baada ya masaa mangapi? Matatu. Leo mangapi? Matano. Sasa hivi hapa. Vijana tu lini.
Mchungaji. Si, unajua yule anatisha sana.
Ndio.
Yaani
Hapo unajua nini?
Mungu amsaidie. Mungu amsaidie.
Nikikumbuka hayo matukio hayo, namkumbuka yule mtoto wa Mama Jafeti yule.
Yule mtoto wa Mama Jafeti?
Si alikuwa kama yule.
Sasa wewe acha, yule dada yake alikuwa malaya yule.
Eh. Sasa hivi si yule kanisani anaimba kwaya.
Anaimba kwaya akabadilika.
Ndio.
Hata yule nilimwambia jana.
Eh.
Sema story ya yule mfano na ya huyo. Alafu yule kijana mwenyewe huruma sana.
Hapo unajua nini?
Anaishi maisha gani? Yaani mchungaji, unajua najiuliza kila siku, yule anaishi maisha gani? Dada yuko vile, yeye anakota makopo.
Sasa afu anakuambia anapata hela ya chakula hii.
Sio basi. Kopo halina faida mchungaji. Ila nilikuwa naomba utafute muda turudi.
Kweli.
Utafute muda turudi. Inawezekana ikawa kidogo afadhali.
Unajua ile wazo hata mwenyewe nilikuwa nalo. Na ule dogo yule nataka tumtafute.
Ah, sikitisha.
Nataka tumtafute.
Sasa kufika pale itakuwaje mchungaji?
Hapana, yule
inaniuma sana. Natamani
kweli leo inauma, ila yule dogo yule kazi zake si za makopo. Nitaka ukimuona sehemu nipigie hata simu afu unajua tunafanya.
Hamna shida mchungaji.
Sawa. Ila kwa tukio hili ndugu yangu, tafute ng'ombe alionona kaka.
Mungu aendelee kututendea miujiza.
Kweli kaka.
Ah, nashukuru mchungaji.
Haya mchungaji.
Ngoja.
Ah, na mimi naelekea huko Tuondoke.
Haina shida. Haya.
Tulikesha tukipanga maisha ya kesho, nikiahidi nitakutoa kwenye machozi ya leo.
Lakini bado maisha yanatutupa huku na kule, na wewe unatamani kusimama uninue pamoja nawe. Najua unataka kazi kusaidia ndoto zetu, lakini moyo wangu na vita ndani kimya kimya usiku. Naogopa kukupoteza kwenye mikono ya dunia.
Wewe dada, vipi unione au? Wewe,